Naitwa Olemole John Paul, ni mwenyekiti wa CHASO, Chadema Student Organization mkoa wa Arusha. Kwanza ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuweka salama mpaka wakati kama huu. Lakini swala lingine, ninashukuru sana chama changu kwa kunipa walau nafasi ya kuzungumza nitakayoenda kuzungumza kwa siku ya leo. Nitazungumza kwa niaba ya CHASO, yaani Chadema Student Organization. Kwa kwanza niseme tu ni muda mrefu sasa wimbo au sauti zisikike kila kona Tanzania kuhusiana na Tume Huru ya Uchaguzi. Lakini pande zote za Tanzania sasa hivi, pande zote za taifa letu, sauti hizo zimekuwa zikisikika kwa kiasi kikubwa na watu wengi sana tumesikia kuhusiana na swala la Tume Huru ya Uchaguzi. Lakini pia serikali inapaswa kufahamu kuwa wasemaji wa zile sauti na wanaopaza sauti hizo sio kwamba ni kasuku. Lakini pia ninasimama mimi pia mbele yenu kwa siku ya leo kusema kwamba niko tayari na ninacheza ngoma ya sauti hizo kwa siku ya leo. Nitaenda kuzungumzia kuhusiana na Tume Huru ya Uchaguzi ambayo tumekuwa tukisema kwa pande zote za Tanzania mpaka sasa. Kwanza, serikali inapaswa kufahamu kwamba Tume Huru ya Uchaguzi tunayoitaka, tunataka tume huru itakayokidhi matakwa ya wananchi wote wa Tanzania. Kwa kusema kwamba itakayokidhi matakwa ya Watanzania wote ni kwamba tunataka tume huru ambayo watakuwemo wajumbe mule ndani ambao watakuwa ni wapinzani, lakini pia watakuwepo mule ndani wajumbe ambao watakuwa ni wachunguzi wa taifa, lakini pia ni na wa kimataifa. Lengo la kufanya hivyo sio swala la kufanya uchunguzi ndani ya taifa letu, hapana. Ni lengo la kufanya Watanzania waweze kuridhika na demokrasia iliyopo ndani ya nchi yetu. Tume huru tunayoitaka sisi sio tume iliyopo kwa sasa. Tumeshaichoka tume iliyopo kwa sasa kwa sababu inafanya matakwa ya rais au inafanya matakwa ya serikali iliyopo madarakani. Kwa maana kwamba tunaweza tukasema kwamba tunataka tume huru ambayo ni huru kweli kweli. Tunataka tume huru ambayo wajumbe wake watakuwepo katika majumui yote kama atakavyotakika. Lakini pia ninatoa rai sana kwa Watanzania na angalizo kubwa sana kwamba tume huru ya uchaguzi tunayoitaka iwe huru kweli kweli. Kwa namna gani? Ni kwamba wajumbe watakaoteuliwa tuhakikishe kwamba tunaridhiana nao. Mwenyekiti wa tume pamoja na wajumbe wengine tuhakikishe kwamba, kwa sababu ninasema hivyo kwa sababu katiba yetu inanipa mkanganyiko mkubwa sana kuhusiana na swala la wajumbe watakaoteuliwa na tume, watakaoteuliwa na rais kuhusiana na tume hiyo. Lakini pia ninasema kwamba kama wasomi sisi wa Arusha hatupo tayari kuona taifa letu likienda kinyume. Tuko mstari wa mbele kupambana ili kuhakikisha kwamba tume huru ya uchaguzi itakuwepo. Na tutazungumza leo, tutazungumza kesho, siku ya uchaguzi tutazungumza, baada ya uchaguzi tutazungumza, mpaka siku kiu yetu itakapotimia. Lakini pia ninasema kwamba watakaochelewesha kupatikana au upatikanaji wa tume huru ya uchaguzi, nachelea kusema kwamba parapanda, naisikia parapanda ikirindima. Kwa sababu gani? Tunasema kwamba tume huru ya uchaguzi tutadai kwa namna na kwa jinsi yoyote ile. Kauli za wana CCM wengine wamekuwa wakisema kwamba wanaidai tunataka tume huru ya nini wakati hatuna watu. Lakini ngoja niwaambie kitu kimoja. CCM inafanya kazi kubwa ya kuaminisha Watanzania kwamba Chadema ndiyo inayotoa viongozi wa uwajibikaji na viongozi wanaofanya kazi mchana na usiku na walio makini zaidi. Kwa nini ninasema hivyo? Kwa nini ninasema hivyo? Ninasema hivyo kwa sababu viongozi wengi sana wa Chadema ambao wamekuwa wakijiunga na Chama cha Mapinduzi wamekuwa wakipewa kipaumbele kupewa madaraka au mamlaka pale. Kwa nini? Inamaanisha CCM mpaka hapo haina watu wa kuwasimamisha. Kwa hiyo wanawategemea watakaonunuliwa au watakaojiunga na Chama cha Mapinduzi kutoka Chadema ili waweze kupewa nyadhifa mbalimbali hizo. Kwa maana hiyo kwamba sisi tuna watu na tunajiaminisha kwamba tuna watu, na ndio maana tunapiga kelele ili tuidai tume huru hiyo ya uchaguzi. Lakini pia kwa nyimbo ambayo imesikika hiyo na sauti hizo za tume huru ya uchaguzi, sio kwamba zinasikika leo tu na sio kwamba zinaishia mahala hapa, lakini zitasikika kote nchini. Natoa rai kwa wasomi wenzangu, ajira sasa hivi imeshakuwa ngumu sana. Lakini pia ukijaribu kuangalia kuanzia miaka ya 2015 Watanzania wajaajiriwa waliotoka vyuo vikuu na vyuo vya kati. Lakini sasa natoa rai kwenu nyinyi wasomi wenzangu kwamba tume huru ndio itakayoleta mwafaka wa ajira zenu. Kwa sababu hata ukisema kwamba wanaanza kuajiri, lazima waanze kuajiri wale waliopo kwanza nyuma kuanzia mwaka 2015 na kuendelea mpaka ufikiwe ni lini, ni wakati wa wewe kubadilika.
Tupo tayari mstari wa mbele, na ninazungumza kwa niaba ya chama, ninazungumza kwa niaba ya CHASO kwamba tuko tayari mstari wa mbele sisi wasomi kuzuia namna na hali yoyote ile ya ukiukwaji wa katiba ya nchi yetu, lakini pia tuko tayari mstari wa mbele, tuko tayari kwenda kuidai tume huru ya uchaguzi popote pale. Tutazungumza na yeyote atakayekuwa mbele yetu kukiuka yale matakwa yetu, hata kwa mwenzetu. Lakini kauli mbalimbali zimekuwa zikitolewa za kututisha na viongozi wa CCM, lakini tunawaambia kwamba afe punda, lakini mzigo wa kuidai tume huru ya uchaguzi lazima ufike. Watatutishia, lakini wajue kwamba sisi tunachokiogopa ni uoga peke yake. Kwa wao kwa sasa hatuwezi tukawaogopa binadamu wenzetu. Hao ni Watanzania wenzetu. Kwanza wao wenyewe tunadai tume huru ambayo itakuja kuwasaidia wao wenyewe. Tarehe 1 mwezi wa pili alikuwepo kiongozi wa CCM hapa Arusha, alizungumza na akasema kwamba tunawadekeza sana wapinzani. Tunataka kuambia kwamba yeye anafanya uchochezi, lakini sisi tunadai tume huru ya uchaguzi ambayo itamfanya hata yeye aweze kuishi salama, hata yeye aweze kuishi vizuri. Tunamwambia kwamba kwanza yeye mwenyewe akajitambue, akajidiscuss kwa maneno aliyozungumza, alafu ajitathmini na ajue anafanya nini, kwa sababu sasa kiu yetu imeshafika mbali sana. Na pia nawaambia Watanzania kwamba kwa sasa sisi Watanzania tunaodai tume huru ya uchaguzi, nyumba zetu tumeondoa paa, lakini pia dirisha tumejenga dirisha kwa design ya tofauti kabisa, kwa sababu serikali iliyopo sasa imefunga milango, lakini sasa tumeondoa paa, lakini pia tumeondoa madirisha ili tuhakikishe kwamba patakapo tengenezwa katiba au patakapo letwa tume huru ambayo haitakidhi matakwa yetu, tuweze kutokea kwenye paa, tuweze kutokea madirishani, tuende tukaidai tume huru ya uchaguzi. Tuko tayari kufanya lolote lile kuhakikisha kwamba tume huru ya uchaguzi inapatikana. Lakini pia natuma ujumbe huu kwa wanachama wenzangu, lakini pia kwa wanachama wana CCM, kwa sababu ninajua kuna wengine ambao hawajaridhika na hali halisi ya nchi, lakini pia kwa vyama vingine vyovyote vile vya upinzani vinavyopatikana Tanzania. Tujitokezeni, tutoke mstari wa mbele, tulete mabadiliko ndani ya taifa hili. Ukisema kwamba mimi nitauawa, ukianza kujidiskasi wewe peke yako hautafika mbali. Njia ambayo una uhakika nayo na utakayopita kwa ujasiri ni njia uliyoitengeneza wewe na sio uliyotengenezewa. Asanteni sana.
No hate, no fear.